Ya mashujaa.
Na tukiingia 2026 na kuambia mambo vulai, karibu kwa show ingine maridadi ya Shujaaz, tuko on.
Ni Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Hapo alongside ni Kaderenyu wa Power Sanchez Male.
Na tuna big up sana kila msee mwenye ametune in kutoka mtaa.
Nakwambia tunafungua hii mwaka mwaki na mariba za mayutman hapo mtaa. Wale wa mtandao rada safi.
Tupate Facebook @ShujaazKenya na pale Instagram @ShujaazKE. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Geri yangu ya WhatsApp mnaweza sema na mi on 0758 919 709 ama unaweza skani QR code hapo.
Bila kusahau wale wa SMS namba ni ile ile, haija change, 20308. Kumbuka ni free na hashtag ni tuko on.
Situfungulie mwaka hapo mtaa Malkia.
Ushasema.
Warembo ni wengi, maneno matamu hayaishi, yanapita masikioni mwetu, yanapapasa mioyo yetu. Tunasema yes, ila hatupotelei mapenzi. Mwanzo kabisa tunasema yes to us. Naona ananiona, ananikubali kimimi, najua ananitaka, nami namtaka pia. Ninasema yes, ila mimi sijipotezi. Mwanzo kabisa nasema yes to me.
Umeperform vizuri sana Malkia. Paza tu sauti yako, lakini well done.
Malkia anajiona ameweza, atajua ajui.
Sipendi vile Breezy anakuanga na ego. Kwanza toni yake akikuongelesha.
He, Jipendo, Breezy tena.
Malkia. Lakini huoni vile amekupa macho mabaya sahi?
Pengine ako nervous juu ya performance yake. Tumpe tu chance.
Hey, Malkia, hug yangu je?
Aha, mwache. Hajasema nataka hug.
Ah, acha hizo jipeshi. Malkia ako sawa. Ama aje?
Ah, taki.
Si sawa. Anyway, uliperform vizuri kiasi though, mimi ningeifanya tofauti. But usijali, naweza kukupea coaching since mimi pia nikaa expert kwa hizi stuff.
Ni kama Jipendo ako na point. Asante but haina haja, niko sawa.
But mbona like siku hizi huna time na mimi? Ama kutetea mademi na kufanya ujione mtamu?
Hivyo ndo kusema?
I mean, nasema tu. Sasa una expect kusaidia wasichana wote.
You think mimi sijafanya kitu ya maana na Esther? Unaona kama ilikuwa tu game?
Ah, relax. Usi overreact. Umekasirika cha ukweli na ni jokes. Mko sensitive.
Siamini. Hivi ndio mtu huact akiwa na stress za competition.
Seriously Malkia, stress gani na amekuonyesha true colors? Usimpe hata chance.
Pengine uko right. Hata nimechoka. Afadhali tutoke hapa tuende kwa support session. Na tukue careful. Vile wengi wao wanatuongelesha utadhani wako na intention poa. Kumbe wanajaribu kutuweka tu down.
Na sisi sio wajinga.
Waza waza, hiyo ndo rada pale kwa mtaa ya Malkia.
Na kushonieri ukuwe single kuliko kukuwa na mtu anakuonea wivu, au sio?
Si ati nini au nini. Breezy hakai kukuwa na intentions poa kwa Malkia.
Acha tungoje next week tujue kama hiyo relationship yao itadumu.
Kabisa. Alafu ukidai kucheki stories zingine za Malkia unaweza mDM pale IG @malkia_Shujaaz ama Facebook @Malkia.
Saini idhaa ya kusikiza machampe na maempress wakibonga pale mtaani.
Mapema very fast.
So mamboni maguys. So kuna hii comment fulani nilipata nayo kwa group ya Shujaaz. Sikieni vile inasema, mama alinipata nikichill na mabeshte wangu, akajam juu ashaini warn ku juu yao. But image ako nayo about them si ukweli. Mi nawajua ni wasee poa. So mi ni do aje juu sina reason ya kukatisha ubeshte wao na wajanikosea.
Mimi mi kitu kaa hiyo kwanza ishainifanyikia. Mama ananiambia je, ati ule rafiki yako ule anavutanga bangi.
Huyu mwingine sijui anakuwa na wasichana. Na mi nawajua vizuri ni wasee wapoa. So unafaa ukae chini na mokoro, umwambie aje, "Mum, mi najua huyu mtu na ni msee mpoa." Lakini kaa wewe mwenyewe unajua yenyewe ni msee mbaya, wachana tu naye, achana na huyo rafiki.
Lakini unajua mamako anajua nini kuliko. Huwezi kitu kaa hiyo.
Amesikia, yeye amesikia. Si ati anajua.
Na si maybe aliwaona, anaweza kuwa hadi amesikia na akuja akataze kitu kama. Lakini hata mimi nishajipata hapo. Nishajipata mahali naambiwa niache kuongelesha rafiki yangu ati oh ni bad company sijui nini nini. But mimi nilikataa nikamfuata.
Unasemaje?
Mi naamini tu kurespect mzazi juu ako older, so ni wise, so anajua kenye anasema. So the only option unawachana tu na mabeshte zako, utafanya nini? Juu ni respect ya mzazi. Juu he's the wise person, the older, si ndio? The older the wiser.
But sasa si rahisi.
Unajua hiyo si right. Unajua si kila time parents wanakuanga right, unajua hivyo.
But obviously ati atasema marafiki wako wote, obvious kuna some of them, si wote. Kuna ule mwenye amekwambia kama nani na nani, si ati amesema wote. So unaweza achana na hao, u remain with the rest.
Lakini unasikia venye huyu boys anasema, yeye anajua huyo mabeshte wake vizuri. So mama yake maybe ni kusikia anasikianga rumors za hao maboy. So mi naweza mwambia tu aendelee hivyo hivyo, keep up.
Keep up aje.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa sababu unajua yeye ndiye anajijua. Unajua mtu anafaa kujijua personally, unajua hivyo. Si unabebewa akili na mamuri wako. Tunaweza kuwa na wewe unavuta bangi, lakini mi najielewa, unajua hivyo. So mi sifuati venye unafanya, mi najijua tu. Juu huwezi enda kukatisha huo ubeste wako, unajua hivyo.
Unajua kwanza kukatisha ubeste si rahisi.
Hiyo haiwezi make.
Unaweza.
Make.
Si unajifungia kwa nyumba.
Lakini si rahisi.
Shukran sana machaji na maempress kwa kutupea maoni yenyu.
Sasa Sanchez, nikuulize swali.
Uliza Empress.
Ukiwa mdogo, wewe ndio ulikuwa hao marafiki wabaya tuliambiwa tuachane nao?
Hapana, hapana, we cheza chini. Mi nakwambia ungenipata pale Sunday school nikipiga memory verse zangu polite.
Halo. Hapo labda tupewe evidence kwa karatasi.
Mambo ya town hiyo, lakini mashujaa wameguza topic moja safi hapo. Ni fiti kujijua na kujielewa ukiwa na mabeshte wako.
Vile inafaa. Mashujaa pia nyinyi mnaweza kutupea maoni yenu kwa SMS. Namba ni 20308. Kumbuka SMS ni free na hashtag ni tuko on.
Bado tuko on majamaa, sasa tufike maeneo ya Empress fulani anaitwa Mili akitupigia riba yake.
Kasonge.
Naitwa Millicent Achieng, leo tuko Ugunja. Napenda kusocialize na watu, napenda traveling. Kwetu tulikuwa wanne, tuko four girls, hatuna boys. Then mmoja alipass 2014, so tumebaki watatu. Maisha ya shule siwezi sema ilikuwa rahisi, but ilikuwa sawa. Juu ya fee plus mama alikuwa peke yake, so saa zingine unaenda shule, saa zingine huendi. After nimemaliza form 4 ilikuwa lazima nitafute job cause mum sasa saa hizo alikuwa ashapass na sistangu mdogo nafaa aende shule. So kulikuwa na rafiki yangu alikuwa amefungua mahali pa job, so akaniita job huko. Kafanya fanya tu, ilikuwa tu sawa. Nimekaa huko for one year, but at that time bwana yake alikuwa ananisumbua. Nilikuwa najaribu kumavoid saa zingine, but sasa nikaona inakuwa worse. So nikajaribu kwanza kuongelesha a friend, akaniambia niambie tu bibi yake. So vile niliambia bibi yake, hakuichukulia softly. So akaniambia nisiingie job. Rafiki yangu akanitafutia job kwa M-Pesa kwenye niko saizi. Kwa kazi, kila mtu anajua chenye amepeleka job, and no matter how vitu zitakuwa, jiongee tu, hata kama itakuwa mbaya, at least utakuwa umetoa kwa roho. Chenye ilifanya nijisimamie, niliona hakuna mtu mwenye atawai kusimamia, so afadhali ujisimamie na useme at that time kuliko ungoje vitu ziharibike juu hakuna mtu atakuamini hiyo time. So unajisema tu, ni wewe ndio lazima ujisimamie, hakuna mtu atai kuja kukusimamia if haijaanza na wewe. On my future, nataka kufika mbali, at least niache kufanyia watu job, nianze na kitu yangu hata kama ni kidogo. Kitu yako ni poa hata kama ni kidogo. Advice naweza pea wasichana hapa nje, Haikuwagi rahisi na haitakuwa rahisi. Lazima tu ujikaze. Na ukiona kitu mbaya, you just say it. Wewe usijali nini itafanyika. Jiangalie kwanza, usiangalie kitu yenye mtu atafikiria ama vile watafeel. Inaanza na wewe, lazima wewe ndio ukuwe sawa, ndio vitu zikuwe sawa.
Shukran sana Mili kwa kubanja na sisi pale.
Big up Shujaa. Ametushow ni poa kujisimamia na kujibonga kama vitu haziendi fiti.
Ndo hiyo sasa, nakwambia ukuwe mboka, chuo ama mtaa, lazima we kwanza ukuwe sawa. Kwa hivyo we jibonge.
Rada safi. Na kumbuka kama uko na ngori ama swali yoyote unaweza tuma SMS kwa 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na SMS ni free. Welcome to Bonge. Welcome back mashujaa ndani ya Shujaaz Tuko On.
Na bado tuko locked kama kifuli na kuambia saini gidha ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Twende sana.
Karibuni sana tena Shujaaz. Mimi ni Sasino
Na mimi ni Auntie E.
na tuko hapa very happy and ready to answer your questions. Kuna swali ya kwanza.
Ndiyo, kuna swali. Nauliza, mtu akichukua boy wako na ni beshte wako wa ndani, what can you do to her please? Mresh, nataka kuambia pole sana juu hiyo ni kitu ina hurt sana. Lakini reality ni una deal na betrayal ya beshte yako, one, na two, betrayal ya huyo chali yako. Wote wawili wamekukosea because chali yako pia alilala na huyo na beshte yako, na beshte yako akalala na chali yako akijua very well ni chali yako. Hii saa zingine ni nature ya relationships. Watu betrayana, watu kosana. Lakini at the end of the day, choice ni yako. Utajiuliza, nataka kuendelea relationship na huyu dem? Kama ni hutaki kuendelea nayo, you have a right to walk away na hakuna mtu anafaa amake you feel like you're making a bad choice. Na pia huyo chali yako pia ukiona makosa yake unaweza jiuliza the same question, unataka kuendelea relationship na yeye? Na kama hutaki, pia uko na right, as I've said, ya ku walk away. But if you choose to continue with your friendships, with your friend na with your boyfriend, endelea tu roho safi. Hakuna kitu unafaa kujaribu kufanyia mtu in terms of revenge, because pia inaweza kurudia na ikuaffect vibaya. The best revenge, as they say, is to walk away.
Alright. Asante sana kwa hiyo. Mi pia niko na swali hapa na swali inaenda hivi. Boy akikubreak virginity alafu anaamua kukuacha, rada yake inakuanga gani? So ni very specific, haiwezi kuwa ni maboy wote wanafikirianga aje. Ni huyu boy anaweza kuwa ako na reason zake, anaweza kuwa ako na zile vitu zenye alikuwa ameamua kufanya, but then haimaanishi anything about wewe. Yeye ndiye ako na decision zake, yeye ndiye ako na sababu ya kufanya. Uko na option ya kumuuliza kuliendaje, lakini si lazima. We uko na life, fuatilia life yako, jua life yako inaenda wapi. A lot of times tunasemanga hizi ni conversations na need ku have before, kujua kabla tufanye hii maneno, what is it that we want out of it, so that both of us tunajua na tunaelewa hii story inaenda wapi. So after that, hiyo story sasa inabaki decision ni ya mtu whether anataka kukaa or not, but let's have the conversation. Yeah.
Good.
So asanteni sana, endeleeni kuongea na sisi 20308 na tutajibu hizo maswali in the next session. Asante.
Yes, na hiyo 20308, kumbukeni SMSs ni free of charge, haita kucost anything. See you next time.
Big up sana Auntie E na Uncle Sasino kwa advice yenyu manze.
Na kama uko mtana pia wewe unadai kufunguka roho, usiwahi paniki. Unaweza tuma SMS kwa 20308. Kumbuka SMS ni free na hashtag ni tuko on.
Bado unaweza sema na mimi pale WhatsApp, namba ni 0758 919709 ama unaweza skani QR code hapa.
Mwaka mwaki, mambo inasonga smoothly na saa hii tunateremka mtaa ya Umo tukasikie Empress anaitwa Favor.
Mara one time.
My name is Favor Muhiri. I am from Umoja. I am a nail tech. Partly maybe I Can say I'm an actress. So nikijoin first year, nilikuwa na expect to experience the grownish life, of which some part of it ilikuwa hivyo and the other part was not that much, because reality inakuhit when you're in campus, because you have to tackle friendships, relationships, and you have to be at float with your studies. So when I joined campus, I made a friend. Acha niwapee majina, si ndio? Acha niseme kuna Stacy na Brenda. So like Stacy had a crush on my boyfriend, but I didn't know. But Brenda could notice and Brenda could tell me, "Hey, hebu check out Stacy, simuoni poa." Niko, "Ai, Stacy hapana." Because I was more close with Stacy than Brenda. And then my boyfriend was open. He will tell me, "Today I met Stacy, nini nini." But Stacy never used to tell me her side. So I was like, okay. There was a time Stacy came to my place and told me, "Today I was with your boyfriend in school and he told me he likes me, he wants to go out on a date with me." So when Stacy is telling me that, niko, "Ah, uko sure ni chali yangu amesema hivyo?" Ako, "Eh, niko sure." So Brenda advised me to call both of them in the same room, my boyfriend and Stacy together. Nikauliza Stacy, "Can you repeat what you said so that my boyfriend can hear?" She alisema to the same story. Now my boyfriend bado anasema, "Ai, mi sikusema hivyo." So after a while, I stopped talking to like both of them so that I could analyze. There was a time Stacy left her phone at my place and I think alienda kwa duka or something. Then Brenda came. Brenda akaniambia tufungue simu. Unataka kujua ukweli ama uongo? Tukafungua. So like we saw like she has been stalking my boyfriend on Instagram, screenshots. She has been texting him. Yeye ndo alikuwa anamtext, anamuuliza, "Uko wapi? Can we meet up?" My boyfriend ako like, "I am dating your friend. You're not even ashamed?" She's like, "Hapana, I like you. I think I'm better for you than me, than now me." So like hakujitetea 'cause niko na evidence. So nilimwambia waishia tu. Mimi sidai maneno yako. What I will advise someone that is new to this sector, to this friendship world, especially girls, I think when you're choosing your friend, consider their personality, get time to study who they really are. Uchoose mtu ana look out for you, mtu like unaweza mwambia like your aspirations, akwambie, "I'll help you do this and this." Like si ati ni rafiki tu for the sake of kuwa rafiki, ni mtu anafaa kukusaidia kuachieve your goals.
Shukran sana Favor kwa kutuchapia stori yako.
Nakwambia Galdem wa Power hapo anakumbusha mashujaa wakae rada wakichagua maarifu.
Rafiki yako ni mse anafaa kukuwa mtrue siku zote kama mmetambuana.
Vile inafaa. Kumbuka ukidai kutuchapia stori yako pia wewe, unaweza tuma SMS kwa 20308 na ukumbuke hashtag tuko on. Welcome to Bonge.
Saa hii mic iko kwa streets.
Okay, so pressure teenagers hupitia sana, especially kutoka kwa mzazi, ni mzazi kukukazia vitu unataka kufanya kama teenager. Tuseme wewe unataka kupursue career yako as a footballer, but mzazi anaona maybe ukifanya hiyo football, maybe mbogi unatembea nayo, anaona yeye kwa perspective yake huona as if wewe umeanza kuingia into drugs or something. Mzazi hukuwa na hiyo kuogopa fulani.
Most teens, the pressure they get from their friends, kufurahisha mbogi. Like a lot of friends wanataka ufanye kitu yenye wao wanataka ufanye, si kitu yenye wewe unataka ufanye, of which it's a pressure for most teenagers out here. Yeah, wengi wanaipitia juu wanataka kufurahisha mbogi, wanataka kukaa na mabeshte, wanataka, hawataki kukaa peke yao, in short, hawataki kufeel lonely. So yeah, unapata wanataka watafanya kitu ndo wafurahishe mbogi instead of kufanya kitu yenye wao wenyewe wanataka. Yeah.
Naweza taka kusalimia my boy Cornelius, yeah, my friend, my A1 friend since way back. Yeah, na mbogi yangu yote pale Shauri.
Shout out to beshte yangu home, anaitwa Salma, mwingine Wambui, Wayne, yeah, and to all the girls out there, shout out men.
Big up sana mashujaa pale kwa streets. Leo nataka ni big up Kolo kutoka Umo 3.
Na Na hapo ndio tunamalizia episode yetu ya leo, majamaa.
Imekuwa episode ingine maridadi sana. Shukran sana kwa kila msemo alikuwa locked in kutoka mwanzo.
In case umehata show, usipaniki, tupate pale kwa mtandao Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Jeshi yangu ya WhatsApp kama kawa, namba ni 0758 919 709, ama unaweza skani QR code hapo.
Bila kusahau wale wa SMS, namba ni 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na ni free.
Kumbuka kuambia mori wako tuko on next week, same time same place. Nimekuwa host wako wa Power Sanchez Male.
Alongside Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Tunasemanga ukue home ama daro, tuko on.
Shujaaz tuko on.